Kuangalia video yetu iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Katika utoaji wa elimu ya ujasiriamali, Avic Consultancy imeanzisha utaratibu wa kueleza simulizi za kweli zinazohusu changamoto na mafanikio ya wajasiriamali mbalimbali. Tunakaribisha maoni yako kuhusu video hii na vile vile tunakaribisha usubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila wiki. Karibu uangalie video yetu. Halo, karibu mtazamaji wangu kwenye video yetu. Kwenye simulizi yetu ya kwanza ya kijana Hamza ambaye ni msomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyeamua kuanzisha biashara ya duka rejareja baada ya kukosa ajira. Kijana Hamza alitafuta fremu ya duka karibu na soko la Mwananyamala ambao lipo wilaya ya Kinondoni, na alifanikiwa kuona fremu iliyomfaa na alitakiwa kulipa kodi ya shilingi 600,000 ikiwa ni kodi ya pango ya miezi 6. Hebu sasa tuendelee na simulizi ya huyo kijana Hamza kuhusu uanzishaji wa biashara ya duka. Sasa hebu tuangalie mipango ya kijana Hamza kupata fremu ya duka. Anaelezea, baada ya kutafakari usiku kucha kama nichukue ile fremu au nisichukue, niliamua nichukue ile fremu ya duka ambayo kodi yake ya pango ya miezi 6 ni shilingi 600,000. Ingawa kodi ya pango ya fremu ilikuwa ni kubwa, niliamini kuwa ile sehemu ina mvuto wa wateja kwa kuwa ilikuwa karibu ya soko, anaeleza Bwana Hamza. Siku iliyofuata nilikwenda benki kuchukua hizo shilingi 600,000. Halafu nikaenda moja kwa moja kwa mmiliki wa fremu ya duka na nilimlipa kodi ya pango. Mmiliki wa duka alinikabidhi fremu ya duka na hapo nilijisikia kuwa nimeanza safari yangu ndefu ya kuelekea kwenye ujasiriamali, anasimulia Hamza. Sasa hebu tuangalie mipango ya kijana Hamza kupata leseni ya biashara. Sasa Hamza anasimulia. Baada ya hapo, yaani alipopata ile fremu, niliamua nianze kushughulikia suala la leseni ya biashara, anasema Bwana Hamza. Nilikwenda ofisi za wilaya ya Kinondoni pale Magomeni kushughulikia ili suala la leseni ya biashara. Nilipofika ofisi ya Magomeni, niliambiwa kuwa siwezi kupata leseni mpaka nipate baraka za TRA kuhusu ulipaji wa kodi. Ofisa wa biashara pale Magomeni alinielekeza kwa niende ofisi za TRA ambako ningeelezwa taratibu za kufuata ili nipate baraka za ulipaji wa kodi kutoka TRA. Kwa hiyo sasa Hamza alifunga safari mpaka ofisi za TRA kule wilaya ya Kinondoni ambazo zipo eneo la Mwenge, na hapo Hamza anaendelea kutueleza. Nilipofika TRA nilipewa fomu za aina mbili za kujaza. Fomu ya kwanza ilitakiwa ijazwe na afisa wa serikali ya mtaa wa eneo la sokoni Mwananyamala. Afisa wa serikali ya mtaa alitakiwa kuthibitisha kuwa mimi nina fremu ya biashara eneo lile la soko la Mwananyamala. Na fomu ya pili ilitakiwa nijaze mimi mwenyewe, Hamza anasema. Hii fomu inahusu kupatiwa namba ya utambulisho wa mlipa kodi ambayo inaitwa TIN au wengine wanasema TIN number. Vile vile nilitakiwa nieleze aina ya biashara ambayo nilikuwa nataka kuanzisha. Sasa jambo la kushangaza ni kuwa nilisita kuandika ile biashara ya rejareja kama nilivyokuwa nimeamua hapo awali. Nilihisi kuwa kuna maduka mengi pale sokoni Mwananyamala ambayo ni ya rejareja. Kwa hiyo nikahisi ushindani wa kibiashara ungekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo hatimaye niliamua nianzishe duka la vyombo vya nyumbani. Kwa kuwa maduka ya aina hiyo yalikuwa ni machache na hivyo kusingekuwa na ushindani mkubwa wa kibiashara. Sasa basi, kwenye hiyo fomu ya TRA niliandika nitafanya biashara ya duka la vyombo vya nyumbani, na nilikadiria mapato ya biashara yangu ya vyombo ya duka la vyombo vya nyumbani, na kutokana na makadirio yangu hayo niliyoyafanya, ofisa wa TRA alikadiria kodi yangu ya mapato ya awali ambayo ningetakiwa kulipa ingekuwa 150,000. Sasa zoezi lote la kupata baraka pale TRA kuhusu masuala ya kodi ilichukua siku 3, na hatimaye Hamza alifanikiwa kupata baraka za TRA kwa kupewa document inayoitwa Tax Clearance Certificate. Sasa tuangalie baada ya Hamza kupata hiyo Tax Clearance Certificate. Hamza anaendelea kusema, nilichukua ile Tax Clearance Certificate nikaipeleka ofisi ya wilaya pale Magomeni. Kufika pale, ofisa wa biashara aliniambia nilipe ada ya leseni ambayo ni shilingi 200,000. Baada ya kufanya malipo ya hizo hela shilingi 200,000 kwa ajili ya ada ya leseni, niliambiwa niende pale ofisini baada ya siku kama 3 hivi kuchukua leseni yangu ya duka ambayo itakuwa imekamilika. Sasa hebu tuangalie matayarisho ya fremu ya duka baada ya kijana Hamza kumaliza mambo ya kupata leseni. Kwa hiyo Bwana Hamza anaeleza, nilipotoka ofisi ya wilaya pale Magomeni, nilikwenda moja kwa moja hadi Mwananyamala kwenye fremu yangu ya duka, anaeleza Bwana Hamza. Nilimtafuta fundi seremala na kumwambia afanye makadirio ya gharama za kutengeneza makabati, fremu za kuweka bidhaa na kadhalika. Fundi seremala alipiga hesabu zake pale na mwishowe akaniambia kuwa gharama yote hapo ingekuwa ni shilingi 300,000. Anaeleza sasa Bwana Hamza. Hapo sasa nilianza kuchanganyikiwa kuhusu hali ya kifedha ya biashara niliyotaka kuanzisha. Maana sasa tayari nimekushalipa shilingi 600,000 kwa ajili ya fremu ya duka. Na kule TRA nilikokwenda nimelipa 150,000 ikiwa kama ni makadirio ya awali ya kodi ya mapato. Nimekwenda kule Magomeni, leseni ya biashara imenigharimu 200,000. Na sasa huyu fundi seremala naye anahitaji nimpe 300,000. Sasa Hamza anaendelea kusimulia. Niliwaza kuhusu hali ya kifedha ilivyokuwa, nikaona kuwa mpaka sasa nitakuwa nimetumia shilingi 1,050,000 ambazo zinajumuisha gharama za fundi seremala. Pia niliwaza kuwa siwezi kuweka bidhaa za duka chini. Lazima bidhaa zipangwe vizuri kwenye fremu na makabati ili duka langu la vyombo liwe na mvuto kwa wateja. Kwa kweli swala la fundi seremala haliepukiki. Kwa hiyo kwa upande mwingine nikafikiria nikifanya matumizi ya shilingi 1,050,000 kwenye mtaji wangu nitabaki sasa na shilingi 1,950,000 ndio zitakazobaki kutoka kwenye ule mtaji wa milioni 3. Sasa Hamza anaendelea kutuambia. Kuona hivyo, Hamza anasimulia, nilimwambia fundi seremala Aje siku ya pili ndipo ningempa jibu kama aanze ile kazi au ndio iwe basi hakuna kazi. Sasa naona sehemu ya pili ya simulizi yetu ya jinsi biashara ya duka la vyombo la Hamza ilivyofilisika inaishia hapa. Unadhani mpaka sasa kijana Hamza anakwenda vizuri kuhusu jitihada zake za kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani? Unadhani ungemshauri jambo gani mpaka hapo alipofika? Simulizi yetu ya jinsi biashara ya duka la vyombo la Hamza ilivyofilisika itaendelea kwenye video inayofuata. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi zetu za ujasiriamali, tufahamishe kupitia kwenye video hii au tuandikie kupitia email address inayoonekana kwenye video. Na vile vile tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki.